Kama unataka kumlipua mtu yoyote yule, akupe pesa, akupe maisha, akupe mtaji. Kuna mtu unataka umlipue, unampenda, unashindwa kumwambia, ila unataka umlipue arudi kwako. Kuna mtu amekublock, hakupigii simu mpaka sasa hivi, mpaka wewe mtafute, na kumtafuta kwenyewe tayari simu kashakufungia, mpaka umtafute na namba zingine. Unataka huyo mtu akutafute yeye mwenyewe bila wewe mwenyewe kumpigia simu. Tumia njia hii. Hii njia ikiwa una vifungo vyovyote, ndani ya siku 3 inajibu mpaka siku 7. Tafuta dawa hizi. Hii inaitwa kasela, hii inaitwa tinginya, huu unaitwa mpapatiko, na hii inaitwa mlipu, na hii inaitwa runduta na chumvi ya mawe. Hizi dawa utazichanganya kwa pamoja. Ukishachanganya utachoma katika moto kwa nia ya kumlipua huyo mtu wako ambaye unamhitaji. Mwambie fulani na kulipua, nataka unitafute wewe mwenyewe, nataka unipigie simu. Kwa nguvu ya hizi dawa, kama zinavyoungua katika moto, basi ndivyo moyo wako na akili yako iungue. Ubadilishe mawazo. Ikiwa tulikoseana au mimi nilikukosea, basi ufute hayo mawazo na uingize mawazo mengine mapya juu yangu mimi fulani bini fulani. Nataka uniwaze, nataka unikumbuke. Kwa nguvu ya runduta na kuita na kuvuta fulani bini fulani, nataka uje kwangu. Mimi nahitaji unipe pesa, mimi nahitaji unipe maisha, nahitaji unipe mtaji, nahitaji unifungulie biashara. Weka nia zako, fanya jambo hili ndani ya siku 7. Inaweza ikakupa matokeo hata siku 3, akakupigia simu. Ukiona akakupigia simu, basi usiache, endelea ndani ya siku 7. Hakika ni mujarab sana, ni mujarab sana. Huyo mtu utamlipua na kile unachokitaka atakupa. Fanya kwa kuamini.